Mungu, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Mbeya, Baba Askofu Nyaisanga, viongozi wote, padri, viongozi wa serikali ambao wamewakilisha katika tukio hili na watu wote. Zaburi ya 37 mstari wa 37, zaburi ambayo ninaipenda na sichoki kuisema, inasema hivi: umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Mtumishi wa Mungu ambaye amelala, tulikuwa tumeagana tukutane kwa chakula. Namshukuru Mungu kwamba amefanya kazi yake, na labda mtu mzuri sana ambaye angeelezea juu yake si mimi, lakini ni mtangulizi wangu ambaye ni Reverend Lewis Hiza, ambaye amekuwa naye kwa miaka 12 na mimi nimekuwa naye kwa miezi 6. Lakini kwa protocol ambazo tuko nazo niseme hivi, jina langu lilisemwa, la kwanza lilipatiwa, la pili kidogo halikuwa sawa. James Lubadanja, chaplain wa kanisa la CCT, Christian Council of Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na makamu mwenyekiti wa Joint Chapel Committee ya JCC, ambayo yeye alikuwa mwenyekiti na mimi nilikuwa msaidizi wake. Kwa niaba ya kanisa ninalolichunga CCT, tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa kuhusu kifo cha mpendwa wetu, kiongozi wetu wa kiroho Father Mbiku. Nichukue nafasi hii kuungana na waombolezaji wote kutoa salamu za pole kwa kanisa, ndugu na waombolezaji wote kwa msiba huu mkubwa. Father Mbiku alikuwa ni mwenyekiti wa ushirikiano wa chombo ambacho nimekitaja na amekuwa wa baraka. Kuhusu ushirikiano wa JCC, JCC ni chombo kinachoratibu na kutekeleza mambo yanayohusu ushirikiano wa kati ya upande wa Katoliki na CCT ambao ni muungano wa makanisa zaidi ya 12 ya Kiinjili. Father Mbiku alikuwa ni mwenyekiti wa chombo hiki na ushirikiano huu umekuwepo kwa zaidi ya miaka 20, akiwa kama kiongozi yeye. Amefanya kazi yake kwa umahiri mkubwa kwa kuyafanya mahusiano yetu yawe imara na tunaishi kama familia moja. Kama wote tujuavyo, sifa kuu ya mti wa matunda ni kuzaa matunda mazuri. Father Mbiku kama mwenyekiti wetu alionyesha alikuwa kama mti uliozaa matunda mazuri. Moja ya matunda yanayoonekana ni ujenzi wa jengo jipya ambalo liko hapa nyuma yetu, jengo la watoto na vijana ambalo liko kwenye hatua za mwisho wa ujenzi. Nafasi ya Father Mbiku kwenye ushirikiano wa JCC, kwenye kikao cha JCC cha mwisho kilichofanyika mwezi uliopita tarehe 3 mwezi wa 3, tulikuwa tumeweka mipango ya kukabidhiwa jengo na kuandaa uzinduzi, lakini kumbe Mungu alikuwa na mipango tofauti na yetu. Tulikuwa pia tumepanga mipango ya kuandaa ibada ya pamoja mwezi Mei mwaka huu, ibada ambayo hufanyika kila muhula na kuratibiwa na chombo cha JCC chini ya uwenyekiti wake. Na hii nayo haitamkuta mwenzetu, ameshalala. Kwa kweli kuna mipango mingi ambayo tulikuwa tumeipanga chini ya uongozi wake, ikiwa pamoja na kuandika mwongozo utakaotuongoza kuendesha umoja huu kwa vizazi vijavyo. Pamoja na hili lakini niseme kwamba ndugu waombolezaji, Kupokezana ndani ya jengo hili ni umoja wa kipekee sana hapa duniani. Mwenyekiti wetu Father Mbiku alikuwa na maono ya kuandika mwongozo rasmi kwa kumuenzi. Sisi tutalifanyia kazi wazo hilo mpaka litimie. Tunda alilotuachia Father Mbiku, Father Mbiku ametuacha tukiwa wamoja. Kupitia chombo chetu cha ushirikiano JCC, tutaendelea na ushirikiano wetu kwa pamoja kama kipindi alipokuwa hai. Itoshe tu kusema kwamba kwa miaka zaidi ya 20 aliyohudumu hapa, Father Mbiku alikuwa ndio maktaba na hazina yetu ambayo tuliitegemea katika kuendeleza umoja wetu ili kuwajenga kiroho wana wa Mungu. Yohana 17 mstari wa 23, mimi nikiwa ndani yao na wewe ndani yangu, ili wakamilike katika umoja, na ulimwengu upate kujua ya kuwa umenituma na kwamba unawapenda kama unavyonipenda mimi. Hakika tutakukumbuka na kuzifuata nyayo na kuenzi utumishi wako. Mwili wake umekufa, lakini ametuachia alama na matendo yake bado yanaishi mioyoni mwetu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.